إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutuba ambayo ipo mbele yetu min a'mali aljahiliyati, miongoni mwa amali za ujahiliya, miongoni mwa mambo ambayo ni ya upotevu, mambo ambayo Uislamu umekwenda kuyapiga vita na kuyapiga marufuku. Na yoyote Muislamu atakuwa na jambo moja katika mambo ambayo tuliyoweza kuyazungumza katika Ijumaa kadhaa zilizotangulia au zilizopita, afahamu yuko katika sehemu ya upotevu au sehemu ya ujahilia. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, bila ya kupoteza muda na wakati, leo ningependa tumalizie jambo la mwisho katika yale mambo ambayo ni ya ujahiliya. Wa min a'mali aljahiliyati, na miongoni mwa amali za ujahiliya, tabarruju nisai wa sufuruhunna, ni wanawake kutoka kwenye majumba yao bila ya kujistiri, bila ya kujihifadhi mili yao, bila ya kujihifadhi mapambo yao. Hili ni jambo katika mambo ambayo ni ya ujahilia. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kanat an-nisa'u fil jahiliyati, walikuwa wanawake katika zama za ujahiliya, yani kabla ya Uislamu, yatabarrajna wa yubdina zinatahunna, wakitoka kwenye majumba yao wakiwa hawajajistiri, wakiwa hawajajihifadhi, na walikuwa wakiyadhihirisha mapambo yao. Fanahahunna Allahu an dhalik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akawakataza kutokamana na jambo hilo. Qala jalla wa ala fi kitabih, Amesema Allah katika kitabu chake, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala wanawake wasitoke katika majumba yao bila ya kujistiri, bila ya kujihifadhi mili yao, kama walivyokuwa wakitoka wanawake katika zama za ujahilia bila ya kujihifadhi, bila ya kujistiri mili yao. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya yanamaanisha nini? Yamaanisha ya kwamba Muislamu yoyote ambaye kwamba ni wa kike hatakiwi kisheria kutoka kwenye nyumba yake bila ya kujihifadhi, bila ya kujistiri, bila ya kujistiri mapambo yake na zile fitna zake za mwili. Na yoyote ambaye atalifanya jambo hilo, mwanamke akatoka kwenye nyumba yake, iwe ni ya mzazi wake, iwe ni ya mume wake, bila ya kujistiri, bila ya kujihifadhi, afahamu ya kwamba yupo katika sehemu ya upotevu, sehemu ya ujahilia. Hii ni Suratul Ahzab aya nambari 33. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-Islamu dinu satri wa siyanati, Uislamu ni dini ya kujistiri na ni dini ya kujihifadhi. Wakad amara bisatri jasadi almar'ati, na hakika Uislamu umemuamrisha mwanamke austiri na auhifadhi na aulinde mwili wake. Wa amara bilhijabi wa thiyabi sabighati, na Uislamu umemuamrisha mwanamke avae vazi la hijabu na avae nguo ambayo kwamba ni pana au nguo ambayo kwamba ni kubwa. Allati la tudhihiru jasadaha, nguo ambayo haitokwenda kudhihirisha mwili wa yule mwanamke. Wala tufadilu ajzaahu, na wala haitokwenda kuonyesha maungo au viungo vya yule mwanamke. Lengo ni nini? Hifdhan laha, ni kumlinda na kumhifadhi yule mwanamke. Wasiyanatan lilmujtamai kullihi, na vile vile kwenda kuulinda mujtamaa wa Kiislamu kwa ujumla, min athari tabarruji lmuhlikati lilmujtamaat, kutokamana na athari ambazo kwamba za wanawake kutembea wakiwa uchi bila ya kujistiri, bila ya kujihifadhi. Umma unusurike usije ukaingia kwenye maangamivu kwa wanawake hawa, kwa sababu hakuna asiyefahamu ya kwamba chanzo cha maasi kwa mwanadamu an-nadharu, ni kuangalia. Sasa yule mwanamke ikiwa mathalan hakuhifadhi mwili wake, hakuustiri mwili wake, amevaa nusu uchi, anatembea kama anavyotaka yeye, siyo sheria inavyotaka, basi mwanamke yule atakuwa ndiyo chanzo na chombo cha kusababisha machafu katika ardhi. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, laqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli al-fajr, hakika alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye akisali sala ya alfajiri. Fayashhadu ma'ahu an-nisa'u min al-mu'minat, wakisali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wanawake ambao ni wa kiumini, ambao ni wa kike, mutalaffiatin fi murutihinna, wakiwa wamejistiri na kujihifadhi katika hijabu zao, katika jilbabu zao. Thumma yarji'na ila buyutihinna, kisha baada ya kumaliza kusali wanawake hao wanarejea katika majumba yao.
Ma yaarifuhunna ahadun, hakuna yoyote katika wale wanaume wanaofahamu ya kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mke wa fulani, huyu ni mke wa fulani. Hii inamaanisha nini? Wanawake hawa walikuwa wakijistiri na kujihifadhi sawa sawa mpaka wanaume hawawafahamu huyu ni wanani, huyu ni wanani. Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 372, Muslim kaipokea biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo, utaipata kwake kwa nambari 645. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hakadha yajibu an yakuna halul muslimati, hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa hali ya mwanamke wa Kiislamu, fi awamiri llahi wa rasulih, katika kutekeleza amri za Allah jalla fi ula na kutekeleza amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wama kana limuminin wala mu'mina, haikuwa kwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pindi Allah na mtume wake wanapotoa amri, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kwamba kila mmoja awe na khiari katika kuitekeleza amri ya Allah au amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anapotoa amri yake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya umma huu wa Kiislamu, mwanamume na mwanamke wanatakiwa waseme sam'an wa ta'an, tumesikia na kutii. Maana yake waitekeleze amri ile. Mtu asiwe na khiari kwamba akitaka ataifanya, asipotaka asiifanye. Kisha Allah akasema, waman ya'si llaha wa rasulahu, na yule ambaye ataasi amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea upotevu uliokuwa wazi. Sasa jambo la hijab, jambo la kujistiri mwanamke sio jambo ambalo la kiholela. Hii ni sheria imetoka kwa Allah jalla fi ula, ikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akaifikisha kwetu amri hii kwamba sisi wanaume tuweze kuwaamrisha wake zetu wavae hijab, hijabu ambayo ni ya kisheria, na mabinti zetu waweze kuvaa vazi ambalo ni la kisheria. Sio jambo la kutaka utafanya, usipotaka usifanye. Yoyote ambaye amri hii ataipuuzia ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah anasema huyo mtu amepotea upotevu uliokuwa wazi. Kaangalia Suratul Ahzab aya nambari 36. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal hijaba fil islami, hakika jambo la hijabu katika Uislamu, huwa satrun limahasini almar'ati wa mafatiniha 'ani rijali alajanibi anha, ni jambo ambalo linakwenda kuficha na kustiri ule uzuri wa mwanamke na zile fitina za wanawake kwenye mili yao kutokamana na wale wanawake ambao wanaofaa kuolewa na wanaume wale. Ikhwata al-iman, mwanamke Allah jalla fi ula amempa uzuri. Kila mmoja anafahamu fitna ya mwanamke na kila mmoja anafahamu ushawishi wa mwanamke. Sasa ile hijabu mwanamke anapokwenda kuivaa huwa imestiri na kuficha ule uzuri wake na zile fitina zake. Lengo ni nini? Ili wasiweze kuwashawishi wanaume na kuwaingiza katika hatari. Lakini leo Mwanamke ukimwambia maneno kama haya, unatakiwa uustiri na kuulinda mwili wako na uzuri wako uufiche. Anakuuliza sasa, yule mwanamume ambaye atakayekuja kunioa ataona vipi uzuri wangu, ndiyo anijue mimi ni fulanatu binti fulani, ili niweze kuolewa. Ikhwata al-iman, napenda kutoa mfano mdogo tu wa kiakili. Wakati unatembea kwenye ardhi ya Allah jalla fi ula, mbele yako ukaona peremende mbili. Peremende ya kwanza haipo katika mfuko wake, lakini peremende ya pili imehifadhiwa vyema katika ile lailoni mfuko wake. Ni peremende gani ambayo utaweza kuiokota na kuitumia? Bila shaka ni ile peremende iliyolindwa na kuhifadhiwa. Ile ambayo iko wazi tayari kila aina ya uchafu umefika kwenye peremende kama ile, vumbi, nzi, imekanyagwa. Huu ndio mfano wa mwanamke ambaye hahitaji vazi la Allah, hahitaji kujistiri. Huyu sio mwanamke wa kumweka nyumbani, itakuwa unaweka matatizo ndani ya nyumba yako. Mwanamke ni yule ambaye atauficha uzuri wake, uzuri ule mume aje auone baada ya kumuoa, ndiyo anaona mashaallah, Mwenyezi Mungu amemuumba mke wangu. Kwa hiyo mwanamke, vazi la hijabu ni kwa sababu yake yeye kulinda heshima yake na uzuri wake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasidhihirishe wanawake mapambo yao katika mili yao isipokuwa yale mapambo ambayo yatakuwa hayana budi kudhihirika kutoka kwao. Mathalan, kuna mwanamke mashaallah, Allah amembariki shekhe, amempa umbile ambalo ni kubwa, hata akivaa ile jilbab, akivaa ile hijab, kuna sehemu za mili bado zimeinuka, bado zinaleta mitihani. Mwanamke huyo amesamehewa, ile ni dharura, kwa sababu hata akafanyaje, ile sehemu anapovaa jilbab, nguo ambayo ni pana, inakwenda kudhihirisha baadhi ya sehemu zake za fitina katika mwili. Lakini mwanamke hafai kudhihirisha mapambo yake. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, Allah anasema na washushe shungi zao, yani hijabu zao zitoke juu ya vichwa vyao, zije zivuke katika vifua vyao, matiti yao. Hijabu inatakiwa ishuke, ifiche huo uzuri wa mwanamke. Huyu ni Allah, sio Ustadhi Isa, ni Allah jalla fi ula. Kaangalia Suratu Nuri aya nambari 31. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alhijabu laysa mujarrada khimarin yughatti ar-ra'sa wash-sha'ra ma'a dhuhuri al-mafatin al-ukhra. Hijab sio mujarradi tu mwanamke ameamua kwenda kuweka kijitambaa kwenye kichwa chake ili aweze kuziba tu nywele zake, wakati fitna zilizobakia za sehemu za mwili zote zinaonekana. Kama leo watoto wa kike hijabu wanazozivaa, mtu unamkuta kaweka kijitambaa tu kwenye kichwa chake, kisha anatembea hata habari hana. Sehemu za fitina zote zinaonekana, kifua chake, makalio yake, mwili, shepu yake, kila kitu kinaonekana. Na ukimuuliza anakuambia nimevaa hijabu. Hijabu si kuvaa kitambaa na kufunika nywele na kichwa chako ikawa sehemu nyingine zinaonekana. Bilibasin dayiqin, kwa sababu umevaa mavazi ambayo yaliyobana, au qasirin au shafafin, au kwenda kuvaa mavazi ambayo ni mafupi au ni mepesi, yanaonyesha mwili na sifa.
Ya yule mwanamke. Hiyo siyo hijabu, hakuna kitu kama hicho. Na hizi ndizo hijabu ambazo leo zimejaa katika majumba yetu. Mwanamke kavaa hijab, lakini ukimwangalia kifua kiko nje. Kavaa hijab, ukiangalia sehemu ya nyuma kila kitu wakiona 50 50 100, kisha anadai amevaa hijab. Mwanamke amevaa vazi ambalo linaonyesha shepu ya mwili wake, kama ni figure 8, ni figure 9, ni figure 6, unaona wazi huyu mwanamke yuko na sifa fulani. Hadha laysa bihijab, hiyo siyo hijabu, ikhwata al-iman, bal huwa ghita'un sabighun, bali hijab inatakiwa kiwe ni kitambaa chenye nafasi wasi'un, ambacho ni kikubwa, fadfadun, kitambaa ambacho kwamba kina nafasi ya kutosha, yashmalu albadana kulla, kimekwenda kutoshea mwili mzima. Maana yake ukiangalia hii sifa ya hijab inatoka kichwani mpaka inavuka makalio mpaka chini, yani kitambaa kinene kipana chenye nafasi ambacho hakionyeshi shepu ya mwili wake. Hii ndiyo hijab. Wama yafaluhu kathirun min an-niswati al-yawma, ama kile wanachokifanya kwa wingi leo katika hawa wanawake ambao tupo nao katika zama zetu, min irtidai ma yusamma bilhijabi al-asriyi, katika kuvaa hijab ambayo wanaiita ni hijabu ya kisasa. Falaisa hijaban maqbulan, hiyo siyo hijabu inayokubalika amama Allah. Mke wako kabla hajatoka nyumbani, undhur ilaiha, muangalie ni hijabu ya aina gani aliyoivaa. Binti yako kabla hajatoka nyumbani, muangalie ni hijabu ya aina gani ambayo ameivaa. Je, ni hijabu ya kisheria au hijabu ambayo hata wewe mume kwa kumuacha mke wako na binti yako kulivaa vazi la hijabu ambalo haliendi kisheria, fahamu ya kwamba anakutia kwenye madhambi na wewe ni masulu amama Allah. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama juu ya hijabu ambayo anayoivaa binti yako ama mke wako. Bal huwa fil haqiqati tabarrujun, bali hii hijabu ya kisasa watu wanayoivaa sio hijabu ya kisheria, bali ni kutoka bila ya kujistiri, bila ya kujihifadhi mwanamke kama yule. Tadhunnu bihi allati yalbasnahu, lakini wanadhani wale wanawake wenye kuvaa hijabu za aina hiyo, annahunna masturatun kasiyatun, kwamba wanajiona wamejistiri, wamejihifadhi na wamevaa mavazi, lakini kinyume chake hawajafanya chochote cha kisheria. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, sinfani min ahli an-nar, watu aina mbili hawa ni watu wa motoni. Lam arahuma, sijapata kuwaona watu wa aina mbili hiyo. Ina maana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kuwaona wanawake wa aina hiyo. Wa dhakara minhu, na akataja kwenye hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun. Sikiliza hizo sifa mbaya. Mtume anasema wa nisaun kasiyatun, ni wanawake kwa muonekano wanaonekana wamevaa nguo, ariyatun, lakini wapo uchi wanawake kama hao, mumilatun mailatun, wamepotea na wanawapoteza wenzao kuwaingiza katika ushetani na ujinga huo. Maulama wakatafsiri wakasema, nisaun kasiyatun ariyatun, wanawake waliovaa lakini wapo uchi, ni wale wanawake ambao wanavaa nguo za kubana ambazo zinaonyesha shepu ya mili yao. Ni wale wanawake ambao Ni wale wanawake ambao wanavaa nguo fupi ambazo zinaonyesha sehemu ya fitna ya miili yao, ndiyo kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wapo uchi. Swali mimi na wewe, je, wanawake hawa hatunao kwenye majumba yetu? Tuangalie mavazi wanayovaa mabinti zetu, tuangalie mavazi wanayovaa wake zetu, mama zetu na dada zetu. Leo ni mavazi ya mitihani, sio mavazi ya kisheria. Na mtu anaogopa kumweleza mke wake kwa sababu hataki kumkasirisha mke wake, kwamba mke wangu, ili vazi ulilovaa sio la kisheria. Anta mas'ulu amama Allah. Kisha wamepotea wanawake hao na wanapoteza wengine. Wako baadhi ya wanawake ambao ni mashetani wa kibinadamu, wanapomuona binti amevaa vazi la kisheria, mashaallah, hijabu yake iko sawa kabisa, wallahi wanawake hawa wanakuwa miongoni mwa msaada wa shayatin, wanamfanyia dawa ambayo kwamba ni ya upotevu. Hivi wewe majilbabu unayovaa, hao wanaume wanaotaka kukuoa watakuonaje mpaka waje wakuoe? Wanamshawishi mpaka binti yule na yeye anaona kumbe haina mpango hijabu hii, anakwenda kuiacha moja kwa moja. Wajua Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Waman daa ila dalalati, na yule ambaye atamlingania mtu, atamvuta mtu, atamshawishi mtu kuingia katika upotevu, katika ujinga, kana alaihi min alithmi, juu yake huyo anaofanya ujinga huo atakuwa na madhambi mithlu athami man ittabaahu, mfano wa madhambi ya yule anayemlingania anapomfuata. La yankusu dhalika min athamihim shay'a, haipunguzi chochote kutokamana na madhambi yao kitu. Yani umemwona mtoto wa Kiislamu, huwa ala millati lislami wa hiya ala millati lislam, mtoto wa Kiislamu yupo katika mfumo wa Kiislamu, amesimama na ibada ya Allah, anatii sheria. We ukaanza kumshawishi, ukaanza kumpa mawaidha ya kipumbavu, akaingia kwenye uraibu, akaingia kwenye mambo ya kipumbavu. Wewe fahamu unachokifanya, una shea ya madhambi mfano wa yule unayemshawishi, na madhambi yenu hakuna yoyote ambaye atapunguza ya mwenzake. Kila mmoja atapata usawa kwa usawa, pasu kwa pasu. Na hiyo ni hadithu sahihi, Muslim ndo kaipokea kwa nambari 2674. Tunarudi kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mumilatun mailatun, wanawake ambao tayari wamekwisha potea na wanapoteza wenzao. Sifa yao ni ipi nyingine? Ruusuhunna ka asnimati lbukhti lmailati, vichwa vyao wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Nini maana yake ya Rasulullah? Maana yake ni wale wanawake ambao wanaoweka nywele kwa wingi kwenye vichwa vyao mpaka hijabu zinashindwa kukaa kwenye vichwa vyao. Wengine wanakwenda kuchukua hasa nywele za kuwazima, nywele za kununua. Mtu anakwenda kufunga rasta katika kichwa chake. Na wajua Mtume anazungumza nini kuhusiana na rasta, ewe mwanamke? Mtume sallallahu alayhi wasallam hili jambo kalipiga vita, akasema laana Allahu alwasilata walmustawsilata, Allah amemlaani na kumtoa kwenye rehma na huruma yake mwanamke yule ambaye atakuwa tayari kumuunganisha mwenzake nywele na yule aliyekaa ikawa anaunganishwa nywele na mwenzake, wote wana laana ya Allah.
Je, katika majumba yetu hatuna watoto wa kike ambao wanaunganisha nywele? Sasa usije ukaniuliza baada ya hapa, je, ustadhi, wigi mke wangu anafaa kuvaa? Haramun, pia ni haramu. Unaingia kwenye kuunganisha nywele, watafuta nini? Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile lililokuwa zuri. Watafuta nywele za bandia za kazi gani? Yaani katika viumbe ambao hawana shukurani wanawake. Allah kawapa ngozi nzuri, wanaona haifai, anakwenda kununua vipodozi, anaichubua ile ngozi, rangi alopewa nzuri na Allah haitaki, anakwenda kutafuta ngozi yake anayoitaka yeye. Allah kampa Sheikh nyusi hizi nzuri, anamwambia Allah sizitaki mimi, anakwenda kuzinyoa zote, alafu anapaka wanja ule mwembamba mwanamke. Subhanallah, subhanallah, huyo ndio mwanamke Sheikh. Mwanamke huyo huyo amepewa kope hizi nzuri ndogo ndogo, Allah kampimia katika kumpa, anamwambia Allah hizi mfupi, anakwenda kununua, anaziongeza, anakuwa kama shetani. Haya, mwanamke aridhika kweli? Bali imefikia kiwango leo mpaka mwanamke kapigwa pasi huku nyuma, yani makalio sio makubwa, anakwenda kuyaongeza makalio Sheikh, ili akionekana atembea 50 50 100, ndiyo furaha yake. Yani anamwambia Allah, wewe umekosea kuniumba, mimi nilitaka niwe hivi. Wapo hawapo? Kwani wewe kila unayemuona atembea mtoto wa kike ana mzigo amebeba mlima wa Kilimanjaro ni wake, umeongeza mwingine. Na wengine Allah anawapiga kichapo wakiwa bado wako ulimwenguni, anakwenda anachoma misindano, moja linakuwa kama mlima wa Kilimanjaro, moja linakuwa kama kichuguu, akionekana ajulikani aenda ama arudi. Rugusuhunna ka asnimatil bukhti, vichwa vyao wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Almaida. Kisha Allah akasema, afwani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yadkhulna aljannata, hawaingii peponi wanawake hao. Sasa swala la kwamba mwanamke haingii peponi wanalichukulia vipi hao wake zetu na mabinti zetu? Wanaona rahisi kabisa jambo la hijab. Usipovaa hijabu iliyokuwa sahihi ya kisheria, Mtume anasema, sio Ustadhi Isa, Mtume, la yadkhulna aljannata, hao wanawake hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hawaipati hata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na hakika ya harufu hiyo ya pepo, la yujadu min masirati kadha wa kadha, inapatikana katika masafa fulani na masafa fulani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim biikhtilafin yasiri, kwa tofauti ndogo, utaipata kwake kwa nambari 2128. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3799. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, arrijalu, wanaume wenzangu, munisikilize vizuri hapa. Arrijalu, wanaume, masuluna an tarbiyati banatihim ala alhijabi, wao ndio wanatakiwa wabebe majukumu ya kuwaelimisha watoto wao kuvaa vazi la hijab. Wadhalika bitawidihinna alayhi, na hiyo ni kwa sababu ya kuwaandaa hao watoto wao wa kike min tufulatihinna, tangu wakiwa ni wadogo katika vazi la hijab. Yule mtoto wako tangu akiwa mdogo unatakiwa umfundishe vazi la hijab. Fabihi yatarabaina ala alhaya, mtoto wa kike akiwa tangu ni mdogo unamvalisha hijab, vazi la kisheria, anakuwa akiwa na haya mtoto wa kike kama yule. Wayarifna hudud Allah, na wanafahamu hapo mipaka ya Allah ni ipi, fi taamuli maa rijali alajanibi, katika kujumuika na kutangamana na wale wanaume wanaofaa kuwaoa. Kwa hiyo tangu akiwa mdogo yule binti mfundishe vazi la hijab.
Lakini leo ukidharau ukasema, ah, huyu bado mdogo, kwa nini nimpe kitu kama hiki? Ndugu yangu katika imani, samaki mkunje angali mbichi. Yule samaki akiwa ni mbichi ukimkunja huwa anakunjika, lakini akikauka ukisema unamkunja huwa unamvunja. Mtoto wa kike tangu akiwa mdogo hujamfundisha hijab, jilbab, haelewi. Eti tayari amebalegha, amekuwa mkubwa sasa, kifua chaonekana, fitina zote za mtoto wa kike zipo. Ndio unamwambia binti yangu watakiwa uvae hijabu, binti yangu unapotembea si sahihi. Wallah, yule mtoto hatokusikiliza. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, sikilize Mtume anasema nini. Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, sayakunu fi akhiri ummati, itakuwa katika mwisho wa umma wangu mimi Muhammad, nisaun kasiyatun, wanawake waliovaa mavazi, ariyatun, na wapo uchi wanawake hao, ala ruusihinna ka asnimatil bukhti, juu ya vichwa vyao ni kama mfano wamebeba nundu za ngamia. Mtume akasema nini? Wajua baada ya hapo, sikiliza haya maneno, ilanuhunna fa innahunna mal'unatun, mkiwaona wanawake hao wanatembea bila hijab, wamevaa mavazi ya kubana, wamevaa mavazi ya kuonyesha mili yao na fitna ya mili yao, Mtume anasema hao wanawake wamelaaniwa na Allah, na nyinyi walaanini hao wanawake. Allahu akbar! Mwanamke kavaa hivyo, wewe ukimuona Mtume anakuambia mlaani huyo mwanamke, si usabisa. Huyu ni nani? Ni Mtume. Sasa jalia mtoto huyu ambaye watakiwa umlaani ni mtoto wako wa kike, utamlaani. Hii yote ni kuonyesha ya kwamba mtoto wa kike hatakiwi kutoka nyumbani kwao biduni hijab. Hadithi hii kaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 783. Sheikh Albani kaisahihisha katika kitabu ambacho kinaitwa Jilbabul Mar'ati Almuslima, vazi la mtoto wa kike wa Kiislamu. Nenda kwenye nambari 125, hayo maneno utayapata. Qalat Ummu Alqama ibn Abi Alqama, siku moja alisema mama yake Alqama, mtoto wa Abi Alqama, dakhalat Hafsatu bintu Abdirrahmani ibn Abi Bakr ala Aishata ummi almu'minin. Siku moja anasema Ummu Alqama, aliingia Hafsa ambaye ni mtoto wa Abdurrahman, mtoto wa Abi Bakar, kwa Aisha ambaye ni mama wa waumini. Wa alaiha khimarun raqiqun, binti huyu akiingia kwa Aisha amevaa hijab ambayo ni nyepesi, maana yake inaonyesha sifa ya mwili wake, mtoto wa kike kama huyo. Fashaqatuhu, sikiliza, mama Aisha akaamua kuichana kwa hasira hijabu aliyoivaa yule mtoto wa kike. Fashaqatuhu Aishatu wakasataha khimaran kathifan, kisha akaamua kwenda kumvisha hijabu ambayo ni nzito na pana, ambayo imeficha fitna ya mili katika mtoto wa kike kama yule. Kitendo hichi cha mama Aisha chatufundisha nini? Chatufundisha ya kwamba wakati wa nyuma mtoto ni wa kila mtu, mtoto ni wa kila mtu. Anapoona Muislamu mtoto hayuko kwenye maadili, hayuko katika jambo la kisheria, anachukua yeye mwenyewe hatua pale pale, hataki kujua huyu ni mtoto nimemzaa au sijamzaa, pale pale anarekebisha lile kosa. Na maisha haya mimi nimewahi kuyaishi nikiwa mdogo. Hujakwenda madrasa, jirani amekuona huyu ni kijana anasoma madrasa, mbona mpaka sasa hayupo madrasa?
Jirani ananishika ananitia fimbo vizuri. Baada ya hapo ananiambia, niambie madarasa yenu iko wapi? Ananipeleka mpaka kule. Baada ya hapo ndo anarudi nyumbani, analeta ripoti. Mzee mwenzangu, kijana wako leo nimemuona mtaani acheza mpira tu hapo na amevaa uniform ya madrasa, lakini nimemtia vizuri kichapo, nimempeleka madrasa. Wallahi wanapeana mikono, wanafurahi. Haya ndiyo malezi yalikuwa wakati huo. Na kijana yule akirudi nyumbani bado akiba ya adhabu anaipokea. Shekhe, nimesikia habari zako kadha wa kadha, aya njoo sasa. Mzazi na yeye anamalizia. Kesho kijana anahepa madrasa. Lakini leo wamkuta mtoto wa jirani yako anamtukana mtu aliyemzidi umri, ni sawa sana umri wa babu yake. Lakini mtoto yule ukaamua kumtolea ukali, hujamchapa shekhe, wamtolea ukali. Wewe unafanya mambo gani? Mtoto wa Kiislamu huyu hautakiwi kumfanyia hivyo, unatakiwa umheshimu. Wallahi anapeleka habari kwa mzazi wake. Mama kina mama ndo wepesi msinichukie, ndo ukweli wenyewe. Kama wauma kidogo mezea. Mama nimekutana na Ustadhi Isa kule. Amekufanyaje? Amenipiga, amenitukana bure bure tu. Mwenyewe alikuwa anapita basi, sijui ana kisasi chake na mtu gani huko, basi kanichapa. Mama anatoka huko hana hijabu wala nini, imefungwa kwenye kiuno hapa, afatwa Ustadhi Isa, achambwa we, atukanwa we, familia nayo imekuja, achamba we, yatukana we. Baada ya hapo hao wanaenda zao. Swali liko hapa, huyu mtoto ambaye unayemtetea kwenye ujinga na upumbavu atanyooka vipi? Ndio pale mtoto huyu ambaye alikuwa ukimtetea wakati ule akifanya makosa anakuja kukukanyaga na kukukanda vizuri. Ukiomba msaada kwa jirani yako asema hako uliyataka hayo, wakati huo vuna baba biashara yako. Haya malezi ambayo tunayo kwa sasa kwa watoto wetu, kwamba mtoto wangu ni wangu, si wa mwenzangu. Hii ndio imepelekea leo watoto wamekuwa vibaka, wamekuwa wanavuta bangi, wanakula madawa, wanakunywa pombe. Kwa sababu gani? Leo mimi nikimuona mtoto wa jirani yangu yuko kipembeni anavuta bangi, mimi nitamwambia chochote? Simwambii. Nitasema marhaban, safari. Kwa sababu gani? Naogopa moto wa mzazi ambaye atakuja kuuleta ule moto. Hadithi niliyoisoma, nenda kwenye kitabu Mirqatul Mafatih Sharhi Mishkati al-Masabih kwenye namba 4375. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tumalize hutuba yetu insha Allah. Ihdharu min a'mali aljahiliyati fala khaira fiha, tahadharini kutokamana na amali ambazo za ujahilia, kwa sababu ndani yake hakuna kheri. Wakunu ikhwana, na Waislamu wote mnatakiwa muwe ni ndugu, muwe ni kitu kimoja. La yaskhar qaumun min qaum, watu hawa wasiwadharau watu wengine, sio kwa sababu ya rangi, ukabila, kwa sababu ya mali, ya cheo. Wala yahkiranna muslimun muslima, wala muislamu asimdharau muislamu mwenzake. Qala al-Qurtubi, amesema mwanachuoni al-Qurtubi, man laqaba akhahu au sakhira minhu fahuwa fasiqun, muislamu yoyote yule ambaye ataamua kumbandika na kumuita muislamu mwenzake jina ambalo kwamba linaloonyesha kumshusha thamani, kumshusha hadhi, au sakhira minhu, au akaamua kumdharau tu muislamu mwenzake kwa sababu ya rangi, ngozi, kabila yake, umaskini, ufukara wake, fahuwa fasikun, mtu huyo ni muovu katika huu ulimwengu.
Maneno haya nenda kwenye kitabu Aljamiu li Ahkami Alquran, kitabu nambari 16 ukurasa wa 328. Waqala Ibn Hajari Alhaytami, amesema mwanachuoni Ibn Alhajari Alhaytami, la tahtakir ghairaka, usimdharau mwenzako. Yasikilize ya maneno vizuri. La tahtakir ghairaka, usimdharau mwenzako. Asa an yakuna inda Allahi khairan minka, huenda unayemdharau akawa ana kheri nyingi kwa Allah kuliko wewe. Wa afdala wa aqraba, akawa ni wa karibu na ni bora zaidi kwa Allah kuliko hata wewe. Pale unapomdharau mwenzako kwa chochote ambacho kitakupelekea umdharau, basi huenda ukamdharau unayemdharau akawa ni bora kwa Allah kuliko wewe, akawa yuko karibu na Allah kuliko wewe, akawa ni mcha Mungu zaidi kuliko hata wewe. Wakati mmoja katika Madinati Munawwara kulikuwa na ukame sana. Nikisema ukame, maana yake mvua hainyeshi. Mashuyukh, maasatidha, maimamu wakasali wakaomba Allah alete mvua, Allah akuleta mvua. Sasa kuna shekhe mmoja akiwa nyumbani kwake wanasubiria pengine mvua itanyesha, alikuwa amesahau kilemba chake msikitini, akaamua kurudi wapi? Msikitini kwenda kuchukua kilemba. Akifika pale anamuona mtu mweusi abid, ambaye ni mtumwa, wa huwa sajid, aliyekuwa amesujudu, yad'u Allah, anamuomba Allah. Lengo ni nini? Allah ateremshe mvua, ukame uondoke. Lakini katika kumuomba kwake anamwambia Allah, wamekujia mashekhe, wamekujia maimamu, wamekujia maulama, wamekujia wazee na watoto na wanawake, wanakuomba mvua ya Allah. Kwa nini hujawaletea mvua? Leo mimi nimeweka kichwa changu kwenye ardhi yako hii, sikiinui mpaka ulete mvua katika mji wa Madina. Subhanallah. Yule bwana anaangalia kinachoendelea, ambaye amekuja kuchukua kilemba chake, anamwangalia Abid mtumwa. Kabla hajamaliza swala yake na kuinua kichwa chake, mvua imeanza kunyesha. Allahu akbar, Allahu akbar. Yule bwana akasimama pembeni. Alipomwona yule bwana wakasalimiana baada ya kumaliza swala yake, akamwambia, bila shaka wewe ni mtumwa. Wewe ni mtumwa wa nani? Ami wa fulani. Basi yule bwana akaenda mpaka kwa yule mtumwa, kwa yule ambaye ni bwana wake kule, kwenda kumwambia, bwana, mimi naomba uniuzie huyu mtumwa. Akamwambia, mimi sina kazi naye, kwanza ashazeeka, hanifanyii kazi zozote ngumu. Kama wewe unataka lete pesa, nenda naye shekhe. Anamwambia, wallahi huyu mtumwa hujui kheri yake, hujui ubora wake wewe. Yule mtumwa pale pale akajua siri yake imejulikana, akamwambia Allah, nimejificha kwa siku nyingi, leo umeamua kuitoa siri yangu. Allah, kabla jua halijazama, nataka uniondoe kwenye ardhi na ulimwengu huu. Yule bwana akafariki, shekhe. Allahu akbar. Kwa hiyo usimdharau mwenzako, huenda unayemdharau akawa ana nafasi na cheo kikubwa kwa Allah kuliko wewe ulivyo. Nenda kwenye kitabu Az-Zawajir, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 8. Tumalize khutba insha Allah. Wakala Yahya ibn Muadh, amesema mwanachuoni mmoja anaitwa Yahya mtoto wa Muadh, liyakun haqul mu'mini minka thalatha, na iwe nafasi ya mu'min kwako wewe ni moja katika hizi tatu. Mimi na wewe tunatakiwa kwa kila mmoja kwa mu'min mwenzake ampe moja katika nafasi hizi. Sikiliza nafasi hizo. In lam tanfa'ahu fala tadurruhu, ikiwa muislamu mwenzako huwezi kumfaidisha, usimpe kitu cha kumsaidia, basi usimdhuru. Kama unaona ya kwamba sina cha kumnufaisha na kumfaidisha akaishi vizuri kwenye dunia, fala tadurruhu, usimdhuru basi muislamu mwenzako.
Wa in lam tufrihuhu fala taghummahu, na ukiona huwezi kumfurahisha usimpe mawazo na misongo ya mambo, ikawa kila siku wewe unamletea misukosuko. Huyu wallahi, huu mwaka atoboi huyu, nakwambia asipolazwa hospitali huyu sio mimi basi huyu, ikawa saa zote unampa matatizo. Kama huwezi kumfurahisha Muislamu mwenzako, basi usimfanye saa zote awe hana furaha Muislamu mwenzako. Wa in lam tamdahahu fala tadhummahu, na ikiwa huwezi kumsifu Muislamu mwenzako kwa yale mazuri anayoyafanya, basi usimkejeli wala usimdharau Muislamu mwenzako. Wewe huwezi kuyafanya mazuri, achana naye ayafanye mazuri, sio kila ukikaa wamsema eti ajifanya mcha Mungu. Mcha Mungu akutoka wapi? Subhanallah. Nenda kwenye kitabu Tanbihul Ghafilin, ukurasa ni 165. Ifuata al-iman. Ndugu zangu katika imani, mtanisamee nimekula wakati wenu mwingi sana, lakini alikuwa leo tunamalizia min a'mali al-jahiliya, miongoni mwa amali za ujahiliya. Narudi katika hili jambo letu la leo. Hijabu kwa mwanamke ni kitu cha lazima, wala sio khiari, na ni dini aloamrisha ni Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote ambaye atapuuzia swala zima la hijab ajiandae, kama ni mtoto wa kike, siku ya Kiyama pepo ya Allah hawezi kuiona wala harufu ya pepo hawezi kuisikia ama kuihisi. Lakini wewe mzazi ambaye unamiliki watoto wa kike, unatakiwa usimame imara, binti yako, mke wako wavae hijab, tena hijabu ambayo ni ya kisheria, sio hijabu ya kisanii. Tena wengine inasikitisha kabisa, mtu anatoka naye anakwenda naye kama ni dukani, kama ni wao, utajua mwenyewe shekhe, lakini vile alivyovaa shekhe, mtoto wa kike, wallahi inasikitisha sana. Na ukija ukimwambia shekhe, mke wako anavyovaa shekhe sio sahihi shekhe, naona tutafutana undani shekhe, tutafutana undani. Undani gani wakati hii ni sheria shekhe? Tena anakupa kipande cha aya, Allah anasema bwana, wala tajassasu, msichunguzane bwana. Mbona mchunguza chunguza wewe bwana, wachunguzwa nini? Unapotea, unaenda motoni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.